Mwanamuziki nguli kutokea hapa East Africa, namzungumzia Simba Diamond Platnumz, anazidi kuonesha ukubwa wake kwa vitendo. Hivi sasa Simba anafanya mambo ambayo hataki tena zile kiki, kama vile ambavyo mwanzoni watu wengi pamoja na wadau huko Instagram walikuwa wakimshushia maneno mazito na kuweza kumkosoa kwa alivyokuwa akivifanya. So Simba la Masimba Dangote amekuja kwa namna mpya kwa mwaka huu 2026 na kufanya mambo kwa vitendo bwana. Nasi kama wadau wa nje ndio tuanze kujadili na kuviweka katika uchambuzi mzito. So Diamond Platnumz ameweza kufanya makubwa baada ya kuambiwa kwamba amenunua kamera za ghali kweli kweli, na kamera hizi ni za mamilioni ya pesa. Ukizungumzia mamilioni unazungumzia milioni 200 plus huko. Lakini pia Diamond Platnumz tunaambiwa kwamba za chini chini kuna ndinga mpya amenunua ambayo hajaeleza wala kuzungumza hili kwa ukina ama kuliweka wazi kwenye mitandao ya kijamii. So Diamond Platnumz kwa hivi ambavyo anavyovifanya sasa hivi hana haja ya yeye tena kuweza kuwaaminisha watu kwamba ana pesa kiasi gani, sababu alishazungumza sana kwamba ana njia nyingi sana na vyanzo vingi vya kuingiza pesa. Ukiachana na muziki wake ambao Diamond Platnumz unamuingizia pesa mingi, Diamond Platnumz ana vituo vya radio pamoja na TV ambavyo ni Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Lakini pia Diamond Platnumz ana biashara zake binafsi out of digital businesses. Ana biashara ya sabuni yani Wasafi Soap, lakini pia ana nyinginezo nyingi ambazo amekuwa akizifanya mwenyewe private. Lakini hata hivyo pia Diamond Platnumz ni brand ambassador wa makampuni makubwa mbalimbali hapa ndani ya nchi ya Tanzania, na hiki pia kimekuwa kama chanzo kikubwa cha kipato. Nadaiwa kwamba Diamond Platnumz anatengeneza mabilioni ya pesa kutoka kwenye makampuni ambayo amekuwa akifanya nayo kazi. Yote hii ni kutokana na ukubwa wake, brandi aliyojitengeneza, jina kubwa, pamoja na juhudi ambazo Diamond Platnumz ameziwekeza kupambania kutengeneza chapa ama jina lake la Diamond Platnumz na ushawishi mkubwa alionao kwenye jamii. So hii inamfanya Diamond Platnumz awe ni msanii nambari moja hapa East Africa anayeongoza kwa kuwa na matangazo mengi kutoka kwenye makampuni mbalimbali, lakini pia anaingiza pesa mingi mno. Diamond Platnumz anavuna billions of money within a year na makampuni haya makubwa kama nilivyokuambia. So kitu hiki kinamfanya Diamond Platnumz kuingia katika wasanii ambao wana pesa mingi, na ukiweza kuevaluate pesa ambazo Diamond alizonazo, thamani ya vitu ambavyo Diamond Platnumz anavimiliki, utaungana na mimi kwamba Diamond sasa hivi sio tena wa kumchukulia poa, na level zake ni level kubwa zaidi, na ndio maana mara nyingi mwenyewe amesema sasa hivi yeye hashindani tena na wasanii wa hapa nyumbani Tanzania, sababu anaamini kwamba amekwisha vukaga kwenye level hizo. Yeye sasa anapambana zaidi kuchuana na wakubwa wengine kimataifa zaidi na Afrika kwa ujumla, anataka imtambue, na kama alivyotuahidi bwana, ndoto yake ni kuwa bilionea tajiri namba moja duniani. Sasa sijui kama itatimia ama ni vipi. Keep us in touch. Subscribe.